Niache basi bwana.
Nikuache nini mtulia?
Niache bwana.
Wewe vipi mwana kaveso mwanaume?
Ah, shemeji, niache basi niende.
Hebu relax. Kaka yako sasa hivi asumbui chochote. Yaani kaka yako nimemweka hapo kwenye kiganja. Sisi tunaelewana. Juzi hapo nimemchapa mabao, yaani kama ungekuwepo ungecheka hatari. Kwa hiyo kaka yako yani hasumbui kwangu mimi sasa hivi. Kama uchafu wetu tunafanya, tunaendelea nao kuufanya, sawa?
Nisikie. Yaani kitu ambacho sitaki ni sitaki kurudia huo uchafu tuliofanya hapo. Yaani sitaki tena. Sawa kaka unamuweza, sijui umemchapa vibao, sijui sielewi lolote. Ninachotaka sitaki tena tufanye huo uchafu.
Kwani wewe ulikuwa hujui kama yule ni kakako? Kipindi tunafanya huo uchafu ulikuwa hujui?
Ni hapo nyuma, sio sasa hivi sasa.
Unanikataaje kwa mfano? Eh?
Sasa nakukataaje wewe si mke wa mtu?
Sasa kwani muda wote ulikuwa hujui kama mimi mke wa mtu?
Najua na isitoshe ni mke wa kakaangu yani.
Kwani sasa hivi kuna nini? Na tayari mimi ndo tayari nimeshazoea sasa utanifanyeje?
Basi fikiria basi. Mimi yule ni kakaangu, nimezaa naye tumbo hili moja. Kama ni dhambi sawa nimezifanya sana, inatosha. Mimi sihitaji tena.
Mimi siwezi.
Sasa uwezi wewe una mume wako?
Ah, kwani wewe ulikuwa hujui kama yule ni mume wangu? Usitaki kunichanganya, umesikia? Usinichanganye wewe.
Ona shemeji, please naomba tuache basi.
Sitaki.
Sasa uwezi kivipi na mimi sitaki sasa.
Sasa unanikataaje sasa?
Sitaki sasa unalazimisha au?
Yaani mtu unakaa kwangu bado tena unanikatalia. Mimi si nimeshakwambia kila kitu kipo fresh ya. Na isitoshe una
Nyepula. Nyepula mke wangu. Nyepula. Uko wapi?
uko nyuma.
Asubuhi yote huko nyuma unafanya nini?
Sasa nilikuwa chooni au?
Ah, kumbe ulikuwa chooni. Wewe unanyosha maelezo basi. Sasa unavyoniambia uko huko nyuma na mimi niko ndani mume wako afa sitoshi ni muda asubuhi. Mimi najiandaa kwenda kazini afu unaendaje nyuma? Kwa hiyo ungeniambia bwana mimi nilienda chooni. Vipi lakini uko sawa?
Ndio.
Haya bwana, mimi ndo naenda kazini, sawa? Ila baadaye naomba nikirudi nikute kile nilichokuambia nipikie leo, sawa?
Mtundu, hebu njoo hapa. Njoo hapa.
Njoo hapo, si unaitwa au?
Mimi na wewe tumeonana leo? Ha? Naongea na wewe, unatupita hapa, unatupita kama vile visiki hapa. Sisi tumeonana leo asubuhi.
Wewe si unaulizwa au? Au siku hizi bubu? Wewe na huyu leo mmesalimiana? Haya, licha ya wewe na huyu, wewe na mimi leo tumesalimiana. Alafu mbona siku hizi umekuwa jeuri? Yaani siku hizi chache hapa katikati naona umekuwa yani una tantalila kibao. Haya, mtu ukionana naye kwa mara ya kwanza alafu wewe ni mdogo yeye mkubwa, inabidi umpe nini? Umpe heshima yake. Tumesalimiana mimi na wewe leo?
Kwani kaka vipi mbona unajikuta mkaksi hivyo wewe? Dhambi zako mbona uongei? Hauna mimi nilopoke hapa sasa hivi.
Ah, nasikia sasa mdogo wangu. Hem, njoo mara moja. We nini brigedia eh? Kaza, wewe mtoto wa kiume unashindwa kukaza. Sasa unataka kulopoka lopoka nini pale?
Sasa unaona unavyonibwatia mbele ya shemeji afu unawaka ukisema mimi nakaa kwako mwanangu. Sijapenda mimi.
Yaani kuna vitu vingine unajua mwanangu inabidi tuweke sawa, sawa? Mimi kaka yako. Yaani heshima iko pale pale ndugu yangu. Sasa utaamkaje asubuhi ndugu yangu salimii? Eh? Utaamkaje asubuhi watu unawapita tu hivi kama kisiki? Hata kama una hasira zako mwanangu salimia, toa salamu kwanza. Eh?
Kwa mimi ndo nibwatie mbele ya shemeji. Au na mimi ningeamwaga pale. Chochoroni huko na wanawake zako.
Sema ndo hivyo tu, wewe unakaza vitu vingine. Mimi wale wafanya kazi wangu, sio kwamba kaona umenikuta pale njiani ukaona eti sijui niko na demu sina nini. Hata kama ukimwambia unadhania kwani kutoka chochote. Ah, hamna chochote.
Basi poa, mimi ngoja nikamwambie shemeji nimekuta chochoroni na wanawake za watu.
Ah, sikia basi. Sio kwamba uende. Ni
Asimfanya kazi?
sikia basi. Wewe mwanaume, mimi mwenyewe mwanaume. Kiutu uzima, najua umenielewa.
Hivyo sasa na mimi usinibwatie mbele ya shemeji sasa.
Mbona jisahau sasa? Kukubwatia vipi sasa?
Baridi basi wewe twende ukanicharazie pale sijasalimia afu mimi niseme nimekuta chochoroni na wafanyakazi wenzako.
Hamna mwanangu.
Baridi basi haina noma sasa hivi. Kaza na mimi nakaza. Au vipi? Lakini tusije tukakazana.
Tuishi hivyo.
Naye mtu mdogo wake au vipi? Ah, poa tuondoke.
Poa.
Mwanangu eh.
Sasa hilo limeisha kaka.
Ah, sawa.
Uwe makini basi kazini.
Ah, sasa. Mdogo wangu huyu. Mimi ni kaka yake, sawa eh? Kwa hiyo usiponiona mimi basi muone yeye. Ana shida, ana tabu, ana yani mimi sidhani kama ana baya.
Kwa hiyo umefurahia alichokifanya, si ndio? Alivyotupita hapa kama visiki umefurahia eh?
Na nikuibie siri tu, huko nyuma nilipoenda naye, usione hapa nimetoka naye hivi, nilipoenda naye huko nyuma nimemtia mabao. Yaani nimemtia makofi, atakuhadisia nadhani nikiondoka. Sitaki ujinga ujinga mimi kwangu. Mtu unakaje unalala na watu hapa alafu unaamka utoi salamu. Ndio tabia gani? Nimemtia mabao huko nyuma, atakuhadisia. Mimi naondoka, sawa? Usisahau kile nilichokuambia unipikie leo, nimekwambia nimemisi, sawa? Unanipenda kweli? Sawa. Usiponiona mimi basi fanya mdogo wangu kama umeniona mimi. Mwanangu profesa, leo tumemaliza mapema.
Umeona eh? Hapa mapema yenyewe ile. Safi. Mimi sipindi. Wewe nisitue muda wote ile tunacheka eh.
Sema nini? Sitaki mambo mengi. Leo hela sipo mfuko wa shati.
Wewe usiwaze, usikwazike, mapema tu bro. Wewe usiwaze kibunda kipo.
Sema nini mwanangu?
Aha.
Kabla sijaondoka.
Kwa nini tena maneno?
Unajua mwanaume mwenzangu bwana profesa au vipi?
Kweli.
Alafu mimi ninapopata na matatizo lazima niwagusie ndugu na majamaa.
Kweli.
Na we ni miongoni mwa majamaa zangu au ndugu zangu. Kiukweli mimi napitia changamoto nyingi sana kwenye familia yangu.
Kweli.
Yani pale mimi nina mdogo wangu nakaa naye, lakini maisha tunayoishi pale ndugu yangu,
Nakupata.
tumwachie tu Mwenyezi Mungu. Yaani kiukweli mke wangu ananifanyia vimbwanga ambavyo yaani mwenyewe nikikuhadisia ndugu yangu unaweza kuniambia da.
Yaani mkeo wewe anakufanya vimbwanga. Mke wako unayemmiliki wewe. Ehe.
Yaani mwanangu nacheka kama mazuri lakini kaka. Yaani ndio ujanja wangu nimemleta nyumbani pale haja fight maisha yake na nini na nini. Eti cha ajabu eti yeye ndo ananipigia mke wangu.
Ah, kaka. Fimbo. Chapa mtu fimbo. Si unanipata?
Sasa hapo kaka kwenye masuala sijui ya fimbo na kubonda sijakuelewa vizuri. Yaani unamaanisha kwamba fimbo mke wangu anakula.
Sasa anakula fimbo blaza na analeta majigika kama hivyo. Kaka. Yaani pale hivi mwanamke fimbo, ndugu wako fimbo.
Ndio maana nakwambieje? Kwa mke wangu kaka mimi fimbo nachapa kweli kweli yani. Sio kwamba na masiala mjomba.
Kaka mimi sikatai. Wewe chapa mtu yani pale ile akifanya hivi vipondo. Hasa mdogo wangu wewe si ndo baba mwenye nyumba pa? Wewe si ndo unafanya kila kitu pale? Si unaleta wanakula? Sasa chapa mtu. Yaani mwanamke watakiwa ubonde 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 ile siku nyingine ukiingia ndani eh?
Maana kwambieje kaka kubonda mazingira kubonda. Kubonda si fimbo. Anakula sasa sijajua tu mapepe yake ni labda sijakuelewa wewe sijui unamaanisha nini yani.
Kaka, chapa mtu. Yaani ile si unajua mwanaume siku zote mwenye nyumba yeye ndo anafanya kila kitu. Unachapa mtu ile yani anakustendia respect hivi. Si unanipata kaka?
Sasa huu ndio umuhimu wa kuwa na marafiki na ndugu ambao wana akili.
Ndo maana yake.
Hapo ndo nimekuelewa.
Sasa je?
Kumbe wewe umemaanisha kwamba fimbo bakola kweli kweli yani.
Yaani bakola, yani unachapa mtu hivi?
Yaani kwamba mimi inabidi nionyeshe wanaume wangu pale nyumbani.
Kaka.
Yaani kwamba ajue kweli kwangu kweli humu ndani kuna mwanaume, si ndio?
Hicho ndo kitu cha muhimu. Yaani pale ile mdogo wako akifanya hivi, mdogo wake kaka nani mke wake akifanya hivi, si unanipata? Yaani ndio mimi mwenyewe pale nyumbani ninavyoishi pale. Respect hivi, mke wangu yeye akifanya hivi, akileta majigeka hadi watoto wote ile. Unaona? Mwisho unaingia pale ndani ile.
Da, kaka hilo wazo, hilo wazo bwana ndugu yangu hilo.
Ize. Litilie maanani.
Ngoja nilifanyie kazi hilo. Yaani sasa hivi dogo akiniletea mapepe ngumi.
Umeona?
Demu akiniletea mapepe ngumi.
Umeona? Umenipata sasa.
Kaka.
Ndio ninachokimaanisha.
Hapo nimekupata ndugu yangu.
Mwishowe heshima zinapanda juu.
Kwa najua hapo nikishapiga ngumi mara ya kwanza mara ya pili, Nikirudi siku ya tatu heshima.
Kaka imeisha. Imeisha. Yaani kila mtu ananywea, lazima anywee. Sasa mwenzangu kama unambembeleza
Sema kaka wanasemaga nini nini? Ndoa sio masuala ya mapigano mapigano.
mwanamke ni kweli kaka, shida nini? Wale pale ukiwafanya fanya hivi wote wanakuona ndizi. Cha kufanya yeye pale kiwashe. Piga mtu, piga mtu, piga mtu, baadaye wanakaa hivi. Respect kibao, yani ukiingia wote unastendia heshima yako mtoto wa kiume, si unajua?
Ah, potelea pote kaka, potelea pote, potelea pote.
Na nyumba ni ya kwako kaka.
Mimi nikirudi ni mwendo wa kipigo.
Mke umelipa mahali kule.
Yaani nikirudi nyumbani pale mwendo wa kipigo.
Sasa kaka, mahali si umelipa mahali.
Huenda njia hiyo kaka inaweza kasaidia.
Mahali si umelipa.
Ndio.
Ndugu wako yule si pale unamiliki wewe sana kunyang'anya yeye ziwa.
Na mmiliki mimi.
Sasa shida gani?
Basi haina noma kaka, hilo limeisha ndugu yangu.
Safi. Sasa huo ndio wanaume.
Mimi nikirudi nyumbani sasa hivi nikiona fyoko fyoko kipigo.
Huo ndio wanaume.
Sitaki. Niache bwana. Niache bwana shemeji. Nini bwana?
Hivyo lakini
Mbona shemeji unashindwa kukaza vitu vidogo eh?
hebu nisikilize basi shemeji, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Kwani wewe kinachokushinda nini? Mimi mbona nimeweza kuacha. Wewe nini kinachokushinda?
Sasa mimi nishakuzoea na kuachaje sasa?
Sikiza basi. Ni mnielewe. Huu ni uchafu tulikuwa tunafanya. Alafu mimi yule kakaangu basi at least basi angekuwa ni mtu ambaye simjui yani, eh? Kakaangu mimi huyu.
Kuna ulikuwa hujui kama yule ni kakako. Muda wote tulikuwa tunafanya, muda wote ulikuwa hujui kama yule kakako.
Yaani
Embo acha bwana, twende.
shemeji bwana, msikiza basi. Sawa, labda tulikuwa tunafanya sawa. Nishapita na nishafanya. Siwezi nikabadilisha. Nilishafanya. Sasa nifanye niendelee kufanya nini?
Afu usinichanganye, msikia? Usinichanganye Mtundu. Unaenda nani uendi?
Siendi.
Narudia tena, unaenda ndani uendi?
Siendi. Shemeji,
Hey, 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 hey. Vipi tena mbona mnavutana vutana? Eh, mke wangu. Kuna nini?
Yaani mume wangu hata ulivyokuja, unamwona mdogo wako? Yaani unajua mdogo wako ana matatizo. Leo asubuhi katupita pale bila kutusalimia, si umeona? Alafu saa hizi amenikuta mimi navaa, ameingia chumbani bila kupiga hodi. Bisha kama nadanganya.
Hapana, kaka uongo bwana.
Kwa hiyo mimi nakusingizia. Yaani mume wangu mdogo wako sio tena matatizo gani huyo hapa? Yaani sio tena matatizo gani, sasa hivi ana tabia mbaya mbaya yani.
Nyepula mke wangu. Kila siku, yani kila siku nazungumza swala hili hili kwamba mimi sio mtoto mdogo. Sawa eh? Mimi sio mtoto mdogo hata kidogo. Yaani wewe jinsi unavyonifikiria mimi na unavyonichukulia mimi sio kabisa. Haya, wewe unadai kwamba huyu kaingia chumbani kwako bila hodi na amekukuta unavaa.
Ndio.
Haya, hilo shati lake mkononi mwako limepata nini?
Yaani mume wangu, yaani kwa mume wangu mimi uniamini, si ndio? Mdogo wako ameingia chumbani bila kupiga hodi. Mimi kipindi namfukuza ndo nimechukua shati lake. Na amenikuta navaa.
Hapana shemeji. Sijafanya hivyo kaka mimi.
Mdogo wako ana tabia mbaya mume wangu. Kwa ina maana uniamini, mimi namsingizia huyu. Basi mume wangu utakuwa unipendi wewe. Mume wangu mdogo wako ana tabia mbaya hili.
Basi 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 mke wangu. Nyepula. Nyepula mamangu. Nyamaza basi, mimi nimekuelewa mke wangu, sawa? Hivi Mtundu, hivi niongee na wewe mara ngapi? Eh? Niongee na wewe mara ngapi unielewe? Eh?
Hapana kaka, mimi sijafanya hivyo kaka.
Unataka niongelee nini unielewe? Eh? Unataka niongelee nini unielewe? Maana naongea na mdomo na unatuelewane kila siku. Nishakwambia huyu ni shemeji yako. Hebu jitahidi basi kuwa na heshima.
Mimi ameingia tena amenusurika kunichungulia. Mimi namfukuza hapa shati lake limebaki kwangu.
Naongea na wewe huku unaangalia wapi huko? Eh? Yaani unaingia chumbani kwa shemeji yako unamchungulia, si ndio? Mke wangu mimi huyu nitamnyoosha.
Basi ngoja na mimi niongee uchafu wako unaofanya huko vichochoroni.
Nini?
Shemeji, ngoja niongee uchafu wako, si ndio?
Unataka kuongea nini? Unataka kuongea upumbavu gani? Eh?
Ngoja niseme.
Unataka kuongea nini? Nisikilize mke wangu. Mwende ndani mara moja, mimi unamalizana naye hapa. Nitamnyoosha huyu. Tambo wa kibavu, nitakunyoosha hapo hapo kwangu wewe. Nenda ndani. Utake nini? Mnenda ndani mtanikera fula mbona utake nini? Nenda ndani huko. Asa brigedia. Unataka kulopoka nini sana wewe ndugu yangu? Unashindwa kujishikilia eh? Kaza.
Kwa hiyo wewe ulegeze unipige makofi mbele ya mke wako, si ndio? Sasa ngoja mimi nikaseme ndio utaona nini jinsi maana ya kukaza.
Sasa mdogo wangu, hebu nisikilize basi ndugu yangu.
Niache niseme.
Mimi kaka yako ndugu yangu hata ukasema nini tushaidiana kwamba wewe ukaze na mimi nikaze na tusije tukakazana. Sasa
Kwa hiyo ukiwa kaka yangu nipige makofi mbele ya mke wako. Mabao mawili, haki ya Mungu sikubali. Shemeji!
nisikilize basi.
Niache, sitaki, niache
Basi nisikilize, nisikie basi mdogo wangu, samahani, nisikilize. Sawa, nipo chini ya miguu yako, sawa? Kama mimi nimeshindwa kukaza basi si mchawi tu, si kofi tu nilokupiga au vipi?
Bora ingekuwa kofi, mnipiga makofi mawili.
Basi.
Yaani umempiga la kwanza ukaona itoshi, umepata bichwa mbele ya mke wako, si ndio? Umepiga la pili ili kuonyesha mwanaume naye, si ndio? Mimi ngoja niseme.
Basi nisikilize basi. Kama shida ni makofi tu ndugu yangu, wewe nirudishie tu. Si nimekupiga makofi mawili? Wewe nirudishie tu, mimi poa tu.
Hapo sawa.
Yaani ndugu yangu unakubali kweli kabisa kudiriki kuchukua mkono wako kumpiga kaka yako kweli?
Kwa hiyo ukiwa kaka ndo mpige mdogo wako mbele ya mke wako.
Basi sawa, nisikilize basi. Kiheshima zaidi au vipi? Mimi nawe nani katangulia kuliona jua?
Hiyo haijalishi yani.
Nani kamwachia mwenzie ziwa?
Haijalishi.
Basi sawa, nimekupiga mawili, wewe nipige tu moja la kibingwa tumalizane.
Mabao mawili, mbili mbili.
Nisikilize mdogo wangu, wewe nipige tu moja tu ndugu yangu, la kawaida tu la kukausha kiutu uzima. Kiutu uzima.
Nakupiga kweli mbao. Unipiga mbele ya mke wako.
Poa tu. Si ndo umetaka, poa tu.
Tega shavu, tega shavu hilo.
Poa tu.
Kwa hiyo wewe unajikuta mwanaume sana, unanipiga makofi mbele ya mke wako, si ndio? Umenipiga kofi la kwanza nimenyamaza.
Mdogo wangu.
Umenipiga la pili nimenyamaza, si ndio? Usinijibu hivyo. Pumbavu wewe. Hivyo ndo wanaume tunavyoishi. Kwenda nani? Nenda ndani.
Sawa sawa.
Piga piga makofi watoto wa kiume wenzako. Kuliona jua ina nini? Ndo nini? Nenda ndani.
Sawa.
Jomba vipi? Kwenda. Takuchenjua mimi. Hapa ipo. Ukija kizembezembe na hapa ipo. Ukinikuta magetoni nimesimama na shemeji, nimejipanga na hapa ipo. Nani kaka sasa kaka hapo tunaweza tukaishi fresh na tuka.